Wako.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kumalizia, nawaambia watu wote wa maombi online kwamba msiache kununua haya maji. Haya maji ni ya uzima, ukiweka kwenye nyumba, kwenye kazi, kwenye mambo yako. Kwa mfano juzi nilimuuzia kijana mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, mambo yangu, hebu anga njoo baba. Nisije nikawepo hapa nikawa najimaliza, kumbe mwenyewe yuko hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Karibu.
Shalom shalom.
Shalom, shalom, barikiwe.
Namshukuru mtumishi wangu. Kiukweli aliniuzia udongo.
Kweli.
Baada ya kuniuzia nilipoweka pale nyumbani.
Wewe maji. Sasa udongo unatoka wapi? Maji.
Na uzuri wa ule udongo ule mtumishi ukikuuzia hata kwenye nyumba.
Ndugu yangu, tunatoka nyumbani tulipangana maji. Udongo wewe umeutoa wapi baba?
Tatizo umenipa hela ndogo.
Ila ndogo ungesema ofisini, sio hapa kwenye live baba.
Bado hujasema.
Hebu piga maji, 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 maji.
Haya. Na ule udongo hata ukiweka kwenye gari yako.
Anga, ndugu yangu, naomba uende. Unanivurugia, naomba uende anga.
Yaani mpaka useme.
Nitakuvuruga, naomba tu uende. Uchangamke, naomba uende.
Ongeza hela basi.
Naomba uende. Ndugu mtazamaji, huyu naona kama tu amechanganyikiwa, ana mambo yake ya kifamilia.
Anaonekana mzima lakini ni mtumishi.
Amechanganyikiwa huyo.
Pesa kidogo mtumishi.
Naam?
Pesa kidogo mtumishi.
Naam?
Pesa kidogo mtumishi.
Sikusikii. Naam?